Mussa Tagalile, mimi ni Chief Operation Officer wa Mchongo TV. Nadhani wengine tunafahamiana, Mchongo TV ni TV ambayo ina content za kilimo, mifugo na uvuvi. Na sisi nadhani Bwana Oscar akaongea kwa urefu zaidi vitu vingi zaidi. Tunataka kufanya sisi ni kushirikiana na vyombo vya habari vyote. So kama leo tumeingia makubaliano na TCCIA kama Mchongo sisi ndio tufanye hiyo kazi, hapana. Sisi nadhani hatuna conflict of interest na vyombo vya habari vingine kwa sababu sisi content yetu ni kilimo, mifugo na uvuvi. Wengine mna vitu vingi mnaonyesha. Ndio maana tumewaita wote hapa tuweze kuwa pamoja, tusikilize wenzetu wanasemaje, tufanyaje kazi nao ili tuweze kushirikiana wote kwa pamoja. Sisi chombo chetu ni masaa 24 kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini nyinyi mna content nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kushirikiana wote kwa pamoja. Hizi taarifa alizozungumza mkurugenzi hapa wa Chemba, tunataka taarifa hizo wafikie wananchi kupitia Mchongo TV na vyombo vingine vya habari. Sisi tuna nafasi kubwa, nyinyi mna nafasi ndogo. Kutoka sisi ni kilimo, mifugo na uvuvi, nyinyi mna content nyingi nyingi, lakini tukichanganya kwa umoja wetu kwenye habari, mkapeleka za kwenu, mkaleta sisi tukapeleka kwenye vipindi vyetu, tutafanya kazi ya pamoja, message ikafika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani sina mengi ya kusema, lakini nadhani haya ndio yanaweza yakatusaidia sisi wote kama vyombo vya habari kufanya kazi kwa ushirikiano, kuona namna gani message za kilimo zinafika mbali, na kama taarifa alivyosema mkurugenzi wa Chemba hapa, kuna fursa nyingi, na sisi Mchongo maana Mchongo ni kama fursa, na sisi kama Mchongo TV tunaleta michongo kwa vijana wapate michongo iliyotoka na Mchongo TV na vyombo vya habari vingine. Hapa mkurugenzi amesema kuna hili inakuja soko huru la Afrika. Hili soko huru la Afrika ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa tunabidi tushirikiane kama vyombo vya habari kuwaelimisha wananchi wajue namna gani tunaingia kwenye soko huru la Afrika kwa ukubwa wetu, na kuwaelimisha wananchi waone sasa, maana wengi hawana taarifa hili soko. Tunajua sisi wachache, lakini ni vyema kila mtu akajua soko huru la Afrika linakuja. Sisi kama waandishi tuone namna gani tunapeleka hizi taarifa kwa wananchi waanze kujua wanajipangaje sasa. Maana hiyo kama sasa unakifundisha kifungo hicho tu bei hiyo, kama ni zero tariff, atoka mtu kutoka huko Ethiopia nauza bei hiyo hiyo, mtu ataangalia ubora wa chombo kingine. Bila kupata taarifa tukaboresha biashara zetu, hatuwezi kufika mbali. Kwenye kilimo vile vile, mazao yetu watu wanafanya export nyingi sana huku nchi mbalimbali, wa Kenya, Uganda wanafanya export sasa hivi. Sisi wa Tanzania hatuna taarifa zaidi za kuhusu kilimo, ndio maana watu wa export zaidi, lakini kupitia vyombo vya habari, kupitia Mchongo TV ya kilimo na nyinyi waandishi habari wengine, tunaweza kufanya nguvu ya pamoja kupeleka hili jambo mbele, watu wakapata taarifa vizuri sana. Mimi nawashukuru sana, ni hilo tu.